Wizara yangu itahakikisha hata hii miti ya matunda ishuke chini, ifike bei ya 20, yani 20 shillings. Hakuna mambo ya kununua avocado 20 shillings. Kama unaweza mnunua mti upande kwa shamba yako, Upande hapo karibu na barabara, itaweza kuzaa matunda mengi na sisi wote tutafurahia avocado na maembe na matunda yote hayo. Tunataka kuambia mashule yote, panda mti wa matunda, tupande miti, eh? Kati ya hiyo miti tatu miongoni yao iwe ya matunda, ndiposa Mkenya yoyote hata akikosa chakula anaweza pata matunda ale na ashibe. Unajua, mimi kuwa daktari pia naangalia mambo ya lishe bora, na lishe bora tunasema matunda ni afya. Sasa sisi tunasema Wakenya tupande miti tatu kwa mwezi na moja yao iwe matunda. Tupande, our partner, exemplifies effective collaboration with smallholder farmers to advance the government's agenda. The program has already planted an outstanding 97 million trees across Kenya, distributed to over 1.4 million farmers and 37,000 institutions, and progress is tracked through the Jaza Miti app. This quantity is not just a number, it is a legacy taking shape. By the end of this year, Tupande is on track to increase that figure to 150 million trees, a milestone that brings us closer to our national target. Tupande Nursery propagates over 20 indigenous, exotic, and fruit tree species. The 333 nurseries are spread across 34 counties, a network that reflects the breadth of this effort. Remarkably, 25% of these nurseries are owned and operated by women, proving that this movement is also about empowerment, equity, and opportunity. Together, we are planting the seeds of resilience against drought, floods, and the economic losses caused by climate change, which has cost us 3 to 5% of our GDP over the past decade. However, while we celebrate progress, we must also confront the challenges that persist. Unsustainable practices such as illegal logging, encroachment, and overgrazing continue to degrade our natural ecosystem, threatening water sources, biodiversity, and livelihoods. The government has made bold legislative and policy interventions to safeguard our forests and ensure sustainable management of our resources. These include the amendment to the Forest Conservation and Management Act 2016, the development of key regulations including Draft Climate Change Regulations 2025, Forest Conservation and Management Regulation. These frameworks address critical areas such as charcoal production and trade, private forest registration, benefit sharing with communities, concessions and sustainable forests, timber grading and valuation, forest product import or export regulations.
Serikali ya kaunti ya Kakamega, we were the best, we scored 100% in climate change programs. We collaborate closely with the Kenya Forest Service, Rhino Ark and Safaricom, and as a result of that collaboration, we are fencing Kakamega Forest. And we are beginning to see the results because there is regeneration of natural biodiversity that had since disappeared after some time. The indigenous trees that are used for medicinal plants have also started coming up. We are supporting tree nursery establishment through our climate change program. This year alone, we are setting up 5 nurseries, and we have set up county climate governance structures up to the ward level. So my appeal to Tupande or One Acre Fund is that part of your corporate social responsibility would be to train the ward climate change planning committees of the wards within Lurambi constituency.
Tunaamini mradi huu utasaidia familia kupata mapato zaidi kupitia matunda na kuongezeka kwa rutuba. Na wakati huo huo Kuchangia lengo la serikali la kupanda miti bilioni 15. Mradi huu umeweza kuajiri wamiliki 330 na kati yao 81 ni kina mama. Wamiliki hao wameweza kufaidika na mafunzo ya kisasa na mapembejeo. Tunaanza safari ya ushirikiano na wakuu wa wizara ili tuweze kufunza jumuiya mbinu mbalimbali za kuchunga mazingira na manufaa ya kupanda miche. Tutawasiliana na wakulima na waziri wa msitu kuhakikisha miche zote zilizopandwa zaweza kumea hadi ukomavu. Tupande tuko tayari kuendelea kuwa mshirika mkuu wa serikali katika kumudu changamoto za kilimo za mazingira ili tuhakikishe Kenya yetu ni ya kijani na yenye uchumi imara kwa wote.